Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi nami ya kuweza kuchangia jioni ya leo katika wizara hii ya maji. Kwanza awali ya yote nipende sana kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kipekee sana ninampongeza sana Mheshimiwa Juma Aweso, waziri wetu wa maji, lakini dada yangu Mary Prisca Mahundi kwa jinsi wanavyoendelea kuchapa kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, mji wa Mpanda ni mji ambao upo katika makao makuu ya mkoa wetu wa Katavi, lakini mji huu wa Mpanda una fursa nyingi sana, zikiwepo fursa za kilimo, fursa za kiutalii, fursa za kimadini, lakini mji wetu wa Mpanda una changamoto sana ya maji. Hivyo naiomba sana serikali kwanza kwa kuipongeza kwa jinsi ambavyo wameonyesha jitihada zao katika kuhakikisha mji huu wa Mpanda unakwenda kupata maji ya uhakika ili kuweza kuwakomboa wananchi wake. Naishukuru sana serikali kwa kutuletea mradi wa Ikolongo namba 1, lakini wakaona haitoshi, mradi wa Ikolongo namba 1 ulipokuwa utoshelezi kwa maji wakatuletea Ikolongo namba 2. Ninaiomba sana serikali kupitia waziri wa maji ije ifanye ziara katika mkoa wetu wa Katavi ili iweze kuangalia, je, hizi pesa serikali ilizozitenga na kupeleka fedha hizi katika mkoa wetu wa Katavi, je, value for money ipo katika miradi hii ya maji? Maana kumekuwa kuna ubabaifu, wanafunga mabomba maeneo mengine maji hayatoki, lakini baadhi ya mabomba yamekuwa yako chini ya kiwango, yanapasuka na hivyo kupoteza fedha nyingi sana za serikali. Kwa hiyo nimuombe sana kakaangu Juma Aweso aje katika mkoa wetu wa Katavi kuhakikisha kwamba anafanya ziara ili aweze kwenda kushughulika na wale wote wanaoenda kucheza na pesa za serikali, hususan tukiangalia kabisa maji ni uhai na wananchi wa mkoa wa Katavi wengi wanahitaji maji ili tuweze kufikia ile azma ya kumtua mama ndoo kichwani. Lakini jambo la pili, niombe sana serikali kwa kuwa imeleta miradi mbalimbali ya maji katika mkoa wetu wa Katavi na maji yao yameonekana hayatoshi. Niwaombe sana serikali, kipo chanzo sana cha uhakika cha Ziwa Tanganyika na kutoka mji wetu wa Mpanda mpaka lilipo Ziwa Tanganyika ni sawa na kilomita 120. Hivyo niombe sana serikali kutoa maji katika chanzo cha uhakika ambao ni Ziwa Tanganyika ili kwenda kumkomboa mama kwa kumtua mama ndoo kichwani. Mama zetu wamekuwa wakipata tabu sana katika mkoa wetu wa Katavi kuhangaika kutafuta maji safi na salama. Hivyo sasa jamani, ni wakati wa kumwaminisha mama wa mkoa wa Katavi na Watanzania kwa ujumla kwamba serikali yetu sikivu inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu kwamba yuko tayari kuwatua ndoo kichwani kina mama wa mkoa wetu wa Katavi. Lakini nimuombe sana Mheshimiwa Juma Aweso, kina mama wa mkoa wa Katavi wanalalamika sana, wenyewe ndio wamekuwa wahanga wakubwa wa kubambikiziwa bills zinazotokana na maji. Niwaombe sana Wizara ya Maji, ikiwezekana, kwa nini tusitumie utaratibu kama wa Luku? Kama Luku mtu anaenda ananunua uniti zake, anatumia umeme na anakuwa habuguziwi na mtu. Ni kwa nini tusifanye utaratibu huu katika swala la maji? Mtu anunue uniti zake za maji, atumie maji, zinapoisha zikate, ili kuondokana na usumbufu wa watu kubambikiziwa bili kubwa za maji ambayo hawajatumia. Maana kumekuwa kuna maeneo mengine unakuta maji hayajatoka hata miezi 2, lakini bado bili za maji zinakuja. Sasa bili hizi zinatoka wapi? Mheshimiwa Naibu Spika, nimuombe sana Mheshimiwa Waziri akashughulike sana na watendaji, kwani watendaji wamekuwa wakikwamisha sana wizara hii ya maji. Kaka yetu Juma Aweso amekuwa akijitahidi sana na wizara hii ni ngumu kwa kweli, wabunge wote tunafahamu, lakini nimuombe sana Juma Aweso akashughulike na watendaji katika wizara ya maji kuanzia ngazi ya mkoa, akaangalie kule changamoto ni nini kinachokwamisha. Serikali imekuwa ikitenga pesa, inapeleka pesa, lakini bado maji yamekuwa yakikwama katika maeneo mengi, wananchi wake hawapati maji. Lakini nichukue sana fursa hii kumpongeza sana dada yangu Mary Prisca Mahundi na Mheshimiwa Waziri. Niwaombe sana muendelee kuchapa kazi, msife moyo. Tunafahamu wizara hii ina changamoto nyingi, lakini kwa kuwa nyinyi mama yetu Mama Samia Suluhu amewaamini na amewaweka hapo, tunaombea kwa Mwenyezi Mungu mzidi kutatua changamoto ya maji. Na nimuombe sana Mheshimiwa Juma Aweso, kwa kuwa mji wetu wa Mpanda ambao uko katika mkoa wa Katavi ipo katika miji ile 28 itakayoenda kunufaika.
Niwaombe sana, mji huu wa Mpanda tunahitaji maji. Ni mji ambao una fursa nyingi sana za kibiashara, mji ambao unakusanya watu wengi sana wanaohitaji kufanya mambo ya kibiashara katika mji wetu. Niwaombe sana tupate maji safi na salama. Wananchi wa mkoa wa Katavi tuko chini ya miguu yenu, tunawaomba sana mtuangalie katika hizo miji 28 jamani, na sisi mtupe kipaumbele. Mji wetu umesahaulika kwa muda mrefu, mkoa wetu wa Katavi umekuwa nyuma kwa mambo mengi. Niwaombe katika swala la maji, wananchi wa mkoa wa Katavi tunawaomba sana mtuangalie katika ile miji 28 itakayonufaika na mradi kutoka India, basi na sisi mtupe kipaumbele.